90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.
Tuko faida ya darasa hili lingine. Kwa darasa lile tulilokuwa pamoja na mimi, naombeni mniambie kwa mchanganyiko tu ni vitu gani jamani mmejifunza, ili wenzenu muwagusie tu, muwape ule utamu wa juu juu, na baadaye najua na wenyewe kuna mtu kutoka SIDO atakuja kuwafundisha kwa kina zaidi.
Kwa mfano unaweza kutoa wazo lako la biashara, mwingine hana lile wazo ambalo analofikiria, vile anavyotoa na kuweza kutofanyia kazi, mtu mwingine anapolisikiliza anaweza kufanyia kazi na kuweza kujua kwamba kumbe biashara hii nikifanyika hivi nikafanyie utatuzi au nikalifanyie kazi.
Saumu Mustafa, natokea mkoa wa Dar es Salaam Kigamboni. Jana tumejifunza sifa za kuwa mjasiriamali bora.
Tulijifunza mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kusajili kikundi. Mambo muhimu wa kusajili kikundi cha biashara. Mojawapo, katiba ya kikundi. Ya pili,
Kwa jana tumejifunza kazi za SIDO. SIDO inatoa mafunzo kwa jasiriamali.
Sifa za mshauri wa masuala ya biashara, anatakiwa aweje jamani?
Shauri awe wa kujitolea muda wake, sio unaenda pale anakwambia oh, leo nimebanwa sijui nini. Inabidi awe anajitolea ili aweze kufanikisha wewe ufanikiwe kibiashara.
Tuseme yote ya siku tatu kwa kifupi sana, ili hao wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kuambulia kitu, sawa eh?
Kwa majina naitwa Jacqueline Gwami Mwakangale, natokea wilaya ya Chalinze mkoa wa Pwani. Kwa siku hizi tatu tumejifunza nini maana ya mjasiriamali, sifa za mjasiriamali, kuwawezesha wanawake ili kuweza kufanya biashara ili waweze kuendelea kukuza biashara zao. Pia tumejifunza namna ya kuwavutia wateja katika biashara zetu, yani kutumia njia mbalimbali ili kuwavuta wateja katika biashara yetu. Pia tumesoma jinsi ya kuboresha biashara zetu ili ziweze kuwavutia pia wateja wetu.
Elimisha na niwashauri wazazi wenzetu kwamba wawaruhusu watoto waweze kupata usaidizi wa CAMFED ili kufikia malengo yaliyotarajiwa ya kuwapatia watoto hawa elimu bora, kwa sababu CAMFED lengo lao ni kuwaendeleza watoto wa kike katika swala zima la elimu. Sasa imekuja taasisi inayotoa fursa kwa ajili ya watoto wa kike, wazazi tunapaswa kuielewa na kuipa uzito wa juu kwamba leo kampuni ya Songas imekuwa ikifanya usaidizi kwenye idara ya elimu na serikali. Ni mwezi uliopita wametoa mashine ya kuweza kuburuza mitihani ya thamani ya milioni 12,600,000 ambayo inaweza kutoa photocopy karatasi 130 kwa dakika moja. Hili jambo ni zuri, litasaidia kuzalisha mitihani ya majaribio kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia iko taasisi kama benki ya NMB wametupatia mabati kwa shule mbalimbali, mfano kule Kiasi, Mlanzi wamejitolea, na tuwakaribishe wengine ambao bado hawajatufikia waweze kuisapoti serikali katika utoaji wa elimu. Kwa kina mama ambao tayari kwa Kiswahili cha sasa tunasema wametoka, wasiache kutumia fursa hiyo kuwasaidia watoto wa kike nao watoke hapo walipo ili waweze kufikia malengo yao, kwa sababu watoto kama wameonesha nia, basi wapewe sapoti, wapewe usaidizi, waweze kufikia malengo yao kielimu na hatimaye wakawe na maisha mazuri kama walivyo watu wengine.
90.7 Rufiji FM. Rufiji FM.